Singing harmony. Hallelujah.
Amen.
Worship is part of worship. Tuangalie kitabu cha Psalms chapter 40. We read there verse 3. King James, please. Psalms verse 40, Zaburi 40. Tuangalie hapo mstari wa 3.
Psalms 40, verse 3, King James Version. And he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God.
Yes.
Many shall see it and fear, and shall trust in the Lord.
Hallelujah. Kiswahili.
Zaburi ni 40 mstari wake ni wa 3, Biblia Takatifu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndio. Hallelujah.
Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Mwandishi anatuonyesha kwamba Mungu alitia wimbo mpya ndani yake. Ni kama ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua sisi wote tunavyokaa hivyo, ikiwa tumeokoka, kila mtu ashaitiwa wimbo mpya mdomoni mwake. Lakini ni wachache wale wanatambua ile wimbo na wanauimba. Hapa sasa ni kurelate na Mungu mpaka unatoa maneno ya uhusiano wako na Mungu. Umerelate na Mungu, umefika kiwango cha kunena uhusiano wako na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama sasa mtu ambaye alikuwa amegonjeka, amelala hospitalini kwa miaka 2, Mungu akamponya, na akiwa pale hospitalini aliona ndoto fulani kadha wa kadha, Mungu akimtembelea na kumnenea, then akarudi akamponya. Huyu ametiwa wimbo mpya. So anaweza kutunga aseme ni Mungu tu pekee aliyenitoa kitandani hospitalini Kenyatta. Haleluya.
Amen.
Na ile wimbo atakuwa akiimba, watu watakuwa stranger kwa hiyo wimbo. Haleluya.
Amen.
Lakini yeye anaitoa kwa ndani, ni hakika ya mambo ambayo Mungu wake amemtendea. Where are you coming from with God? Mumetoana wapi na Mungu? Mumefikishana wapi na Mungu? Mpaka hivi leo hauna ushuhuda wowote ambao unaweza ukachangia kudhihirisha kwamba Mungu ni mwema maishani mwako. Singing harmony, that is coming from you, inside your spirit, your mind, your heart, your body. Because God has done something in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua, nimekuja kujua ni rahisi sana binadamu kukumbuka maovu yaliyotendeka mpaka ujanani, lakini si rahisi sana binadamu kukumbuka mema yaliyotendewa maisha yao. Na hapo ndipo tunapoteana na Mungu, sababu kusudi la Mungu kukuinua na kukutendea, anakuinua na kukutendea that you may see, that others they may hear what God has done in your life.
Amen.
Mungu amekutoa wapi? Amekutendea lipi? Do you share with the people? Do you sing harmony before the Lord? Hallelujah. Si kama unajua kwamba nyimbo nyingi ambazo tunaziimba zimetungwa na waimbaji ni ushuhuda zao.
Amen.
I don't know whether you have idea. Ni ushuhuda zao. Mungu amewatoa mahali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe unafuata ile wimbo na unauimba vizuri sana, lakini ushuhuda ya mtu, ila wewe mwenyewe una ushuhuda yako. Who is God in you? Ndio uliokoka, umekuwa memba wa kanisa. Do you walk with God? Mnatembea na Mungu? Kuna tumaini Mungu amekupa? Kuna mahali Mungu amekutoa? Unaweza kutunga ushuhuda ukamtoleange Mungu ya kwamba unaweza kusimamishwa kwa event fulani na useme naomba niwaimbie wimbo moja tu sababu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu wangu akanikumbuka, Nilipokuwa nimelemewa na maisha, nilipokuwa watu wanakusikiza, eh? Eh? Huyu sio wimbo anaimba, ni wimbo lakini ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Kwa hivyo watu wataanza kusema na huyu mtu kuna mahali wametoka na Mungu. But today we receive what we receive, then we disappear, then we keep quiet. We don't even have time to the Lord, even a testimony. Hallelujah.
Amen.
But these are testimonies of men. Walitembea na Mungu, wakaona mambo, wakayaimba. Unasikia? Basi Mungu akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Sisi leo hivi Mungu ametia ushuhuda kwetu. Sisi leo hivi Mungu ameshatenda mambo ya ajabu maishani mwetu, lakini tumenyamaza chini ya maji nayo. Si Mungu atuguse mioyo, tuwe na umuhimu, tufahamu kutembea na Mungu na kutangaza wema wake, sababu hakika wema wa Mungu umetendeka maishani mwetu. Singing harmony. It is what you are given by God through the action of God in your life. And all of us, we have the grace of the Lord in our life. Kuna mambo Mungu ametenda na ametupea ushuhuda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie Psalms 71:13. Zaburi 71:13. Singing harmony. 71:13.
Psalm 71, verse 33.
Yes.
71:13. Let them be confounded and consumed that are adversaries to my soul. Let them be covered with reproach and dishonor that seek my heart.
Haleluya. Kiswahili.
Ni Zaburi 71 mstari wake ni wa 13.
Ndiyo.
Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya.
Ndiyo. Wanaonitakia mabaya. Haleluya.
Amen.
Mwandishi kuna kitu anasema hapa, waibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wafikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nikuulize kwamba Mungu ana haja gani ya kuja kukupigania? Na Mungu anapokupigania ni nini anataka kwako? Haleluya.
Amen.
Ni watu wangapi wako na masisters? Uko na dada wa mwili ambaye ako na watoto. Haleluya. Ikiwa leo watoto wa dadako watatembea kwako, uwatendee mema, uwanunulie manguo, uwape chakula kizuri, wapikie, watendee mema. Watakaporudi kwao watanyamaza. Watafanya nini? Watasema mazuri waliopata kwa anti yao na watatangaza uzuri wako. Na kwa hivyo kama mama yao na baba yao walikuwa na chuki na wewe, watabadilisha nia kwa ushuhuda ambao wameupata. Sasa sisi hivi leo tunatamani kutendewa. Tutendewe kwa nini? Tunaenda kubadilisha walio na nia mbaya kwa Mungu, ama tunawaacha pia waendelee kuwa na nia mbaya kwa Mungu? Unajua ushuhuda unahubiri kuliko hii Biblia. Sababu Biblia tunasoma Paulo akasema, Abrahamu akaandika, Daudi akaandika. Lakini sasa wewe tunakuona, tunakugusa, tunakutambua. Kwa hivyo ukija useme Mungu amenifanya, amenitendea. Kuna mwimbaji alisema, aliimba, amenitendea, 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 Emmanuel amenitendea. Wewe umeimba hiyo wimbo kwa miaka.
Yesu apewe sifa. Kwa miaka mingi umeimba hiyo wimbo, lakini hiyo ni ushuhuda ya mtu alitendewa akatoka akisema ametendewa. Haleluya.
Amen.
Wewe je, umetendewa na sasa hivi leo kumeondokea vita, unataka kupiganiwa na Mungu, Mungu atapata thawabu gani kwako? Sababu Mungu anapotenda, it is like investment that you may confess that God is good. Sababu Biblia hii Psalms inaandika uzuri wa Mungu, utetesi wa Mungu, utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu. Huyu ni binadamu aliishi katika mwili kama wewe, lakini akatambua ukuu wa Mungu. Wewe umeishi na Mungu na wokovu na neema ya Holy Spirit in you, lakini utambui wema wa Mungu. In fact, ikikosea leo ufungiwe nyumba, unasahau yote yale Mungu aliyokutendea. Na ikikosea leo Mungu akupe kile unaomba, unasahau hata kanisa na neno. Umuhimu wa Mungu kututendea ni nini? Ndiposa tumkaribie. Huyu mtoto aliyetendewa mema kwa anti yake, likizo ingine ikifika, ataambia wazazi, nataka kurudi kwa anti, sababu anaamini hata sasa akirudi kwa anti atapata mema. Unaona sasa? Sasa ikiwa wewe unatendewa mema na huwezi tamani kurudi tena kwa huyo Mungu, wala utamani hata kuambia watu kwamba Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu kwa watoto wake. Tangu niokoke nimeona Mungu ni Baba na nimeona akinitendea na nimeona akiwa mwaminifu. Mungu atakuwa na interest ingine gani ya wewe kutendewa? Sababu ana wengi, na kwa hivyo kukukumbuka wewe ni neema na ni muujiza. Umuhimu wa Mungu kukutendea tena ni upi? Unajua Wakristo wengi hatuna program na Mungu, lakini tunataka Mungu awe na program na sisi. Wakristo wengi hatuna program any na church, lakini tunataka church iwe na program na sisi. Hallelujah. I want to tell you that engage yourself to the kingdom. Engage yourself in the relationship between you and God. Don't be a church goer. Somebody who just go in the church. But relate with God and listen the word of God. Meditate the word of the Lord. Study the word of God. Memorize the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That you may draw near to the Lord, and the Lord will draw near to you. Unapomkaribia Mungu, Mungu atakukaribia. Leo hii watu hawaendi kanisani sababu wana kiu cha Mungu, wanaenda kanisani sababu wana kiu cha kutendewa na kiu cha mali. Lakini pamoja na kuwa umetendewa, utakufa uviache, hata upewe Nairobi hii mzima, utaondoka. Miaka ya 70, 60 na 70 kulikuwa na wenye Nairobi, na miaka ya 40s kulikuwa na wenye Nairobi, walikuwa wasungu madio, walikuwa kusema. Haleluya.
Amen.
So nataka kukuambia kwamba haya mambo tunayokimbizana nayo ni mambo ya kupotea, sio permanent. Lakini ukikimbishana na uhusiano wako na Mungu utabadilishwa, na utabadilishwa tu hapa, utabadilishwa na urudi upewe maisha ya milele na milele. That is the meaning of gospel
Amen. Mm.
for eternal life. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Number 2, ni vizuri ufahamu kwamba Mungu anapokutendea na kutendea, ndiposa uende uimbe wimbo kwa wale hawamjui na wale hawamfahamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uende utangaze wema wa Bwana na uweze kuambia wengi kwamba Mungu ni mwaminifu. Na Mungu anapotumia pasta ili wewe upokee muujiza wako, ametumia huo pasta that you may share with the people. Kuna pasta anatumiwa na Mungu. Ikiwa leo Mungu ataweka kitu ndani yangu Ninapokuwekelea mkono kutendeke, it means God want to establish me and want to that me I may establish their word. Kwa hivyo kama mimi natukuza Mungu, Mungu atanitukuza ndiposa nimtukuze zaidi. Na wewe kama unatukuza Mungu, Mungu atakutendea zaidi ili uimbe sana. Singing harmony, the action of your God in your life. Matendo ya Mungu kwa maisha yako. Tuangalie kitabu cha Waefeso 5, tuangalie mstari wa 18, 19 na 20. Singing harmony. Ephesians chapter 5, 18 to 20. King James.
Ephesians chapter 5, verse 18, 19, and 20. I'm reading King James Version. And be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. 19. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord.
Hallelujah.
20. Giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Hallelujah.
Waefeso ni 5:18, 19 na 20. Biblia Takatifu na inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. 19 Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Hallelujah.
20 Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Paulo anaandikia kanisa na iadvise kwamba wasibebwe na ulevi wa pombe ambao imejaa ufisadi, sababu pombe huleta furugo, watu wakilewa huleta fitina na mambo mengine mabaya kama hayo. Lakini wakubali kufungua mioyo ili walewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Paulo alijua wakilewa kwa nguvu za Roho Mtakatifu watafahamu matendo ya Mungu na watayaimba, watatukuza Mungu. Leo umejazwa Roho wa Mungu, lakini hata kupeana nafasi ya ushuhuda hauna, na ukweli ni kwamba umetendewa. Sisi wote tumetendewa. Haleluya! Ukweli ni kwamba tumetendewa. Hata leo tunatafuta uso wa Mungu sababu kuna kitu unakumbuka, sema kama sio Mungu alikuwa upande wangu singelikuwa. Si ni kweli? Lakini tunakubali kulewa na ulevi wa dunia instead tulewe na ulevi wa Roho ulio na nia ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Juzi kuna mwimbaji akaimba, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Kuna mambo alikuwa ametendewa, lakini wewe unamjoin kwa kuimba hiyo wimbo mzuri. Lakini wewe tangu uanze kutendewa mpaka enzi hii ya leo hujawahi toka siku hata moja ukawaimbia jirani zako wema wa Mungu. Sasa ingine unastahili uingiwe hata na kichaa cha matendo ya Mungu, unasimama pale nje ya ploti yenu unaimbia Mungu hapo, Mkiniona hivi muone Mungu, kukula kwangu na kuishi ni wema wa. Yaani sasa umejawa na ulevi wa Roho Mtakatifu, that you may sing harmony before God, umtukuse Mungu mpaka watu kwa ile ploti waanze kusema ule mama wa ushuhuda, jina nzuri hilo, huyo mama wa kutendewa na Mungu, jina nzuri hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini badala ya hilo wanakutambua ule mama mwenye kelele, ama wanakutambua yule mzee mwenye kukemea watoto. So tujaribu kubadilisha jina kulingana na ile utajiri tumepewa na Mungu kwa maisha yetu, kwa sababu hakika ni kwamba Mungu ametenda maishani mwetu. Na 18 anawaambia hivi, mkisemeshana kwa saburi na tanzi na nyimbo za rohoni. Saburi na tanzi na nyimbo za rohoni. Unajua hata hivi sasa una rafiki yako, si kama hapa kuna mtu amekaa karibu na rafiki. Inua mkono, umekaa karibu na rafiki.
Haleluya. So sijui kama Jerry, Mama Steve ashai kupea saburi na imesema saburi na tanzi na nyimbo za rohoni tangu mlianza kuwa marafiki. Na ninaamini Mama Steve ako hapa kanisa sababu kuna yale mambo Mungu amemtendea kwa muda mrefu. Na mimi nakwambia nina muda mkubwa sana bila kuona huyu mama akisimama kutuhubiria kanisani. Lakini leo tukiuliza nani anataka kuhamishwa Kenya apelekwe Amerika, New York, utaona ameinua miguu na mikono. So swali ni hili, uliza jirani, Mungu atakutendea kwa faida gani hapa? Mungu atapata faida gani? Hata mimi nikiwa mchungaji nina faida gani kwa kukuhudumia wewe unayeenda kunyamaza? Haleluya. Sababu inasema sisi tukisemesana sisi kwa sisi tutaimba saburi na tanzi na nyimbo za rohoni. Yaani ukiniangalia unasema niki na kikenogo, kwa nini nafuraha hivi? Ni yale Mungu amenitendea wewe hujui. Wewe hujui nilikuwa karibu kufukuzwa hii nyumba, lakini Mungu amekuja upande wangu. So moyoni una ushuhuda. Tukija kanisani unangojea, ai, kwani leo kiongozi wa ibada hatupeani nafasi ya ushuhuda? 20 nasema hivi: na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua hata shukurani hatuna mbele za Mungu. Mimi siogopagi mtu kwa sababu hajanipa shukurani. Najuanga huyo mtu namuogopa sababu ukiona hawezi niambia asante, na pia Mungu hajai mwambia asante. Haleluya. So ni vizuri sana tuwe na mioyo ya kushukuru mbele za Mungu na tutoe ibada za kushukuru zinazotoka kwa moyo, sio utoe ushuhuda sababu umesikia watu wakishuhudia. Ni ile kitu inakuchoma kwa roho, haki kama sio Mungu alikuwa upande wangu, haki. Nyinyi mnajua mngeniona. Nyinyi mnajua kama sio Mungu ametembea na mimi, singekuwa Nairobi mimi. Ningekuwa nimegasha kule mashambani. Nimechakachaka kule mashambani. Haleluya.
Amen.
Kama sio Mungu, unajua mimi leo singeweza kusimama mbele za watu na kusema chochote. Unajua kuna watu wakati mwingi, sababu I used to give testimony on kila wakati, watu wengi wanaona pastor ni kama anapenda kuongea mambo ya kwao sana. Sipendi kuongea mambo ya kwetu. Napenda kutukuza Mungu sababu haya mambo naongea ni ya kweli. Mungu amenitoa mbali, amenitendea. Haleluya.
Amen.
Kuna mwimbaji akasema, amenitendea, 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 Emmanuel amenitendea, oh Emmanuel amenitendea. Haleluya.
Amen.
Unapotuongoza unasema simameni tuimbe hii wimbo ya amenitendea, lakini mwenye kukuja na hiyo wimbo alipewa na Mungu. Ni matendo ya kiungu ilifanyika kwa maisha yake, akatokezea kumwambia Bwana, wewe hakuna kama wewe, wastahili heshima yote na sifa na utukufu. Tangu nije kwako na hesabu baraka, wewe ulipokuja upande wangu nimeona ukinibadilisha. Unapopata grupu ya watu unawaambia kama mnaweza nipa dakika moja, naweza kuambia kitu. Kuna Mungu wa mbinguni aliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ameniokoa na mauti, amenitendea. Kama sio yeye, watoto wangu wangesoma. You have a lot of testimony in your lifetime. You carry a lot, but you keep quiet. Unajua hiyo ndio mapenzi ya shetani, tusitukuze Mungu siku hata moja, ndio watu wasijue matendo ya Mungu. And well, Bible hii imeandikwa ni matendo ya Mungu kwa watu. Hao watu waliishi kama sisi, walikuwa kama sisi. We have seen a great glory, but we don't say and we don't share. Ngoja hiyo kitu ulipewa kiharibike, utaona tena unaanza kuchumba chumbia, eh?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We remember when we lose. Lakini when we own, we don't remember. May the Lord change your attitude.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakorintho, Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 3, tuangalie mstari wa 16. Wakolosai hapo mbele tu utapata Wafilipi, mwende hapo mbele. Wakolosai 3 mstari wa 16.
Colossians chapter 3 and verse 16.
Ndiyo.
King James Version. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs,
Hallelujah. Hallelujah. In Psalms and
hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wakolosai ni 3 mstari wake ni wa 16.
Neno la Kristo.
Na inasema hivi: Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Kwa wingi ndani yenu, Ehe. Satanzi. Mioyoni mwenu. Unajua hakuna Mkristo ambaye ameokoka, hata yule ameokoka leo, ambaye hajapewa wimbo na Mungu. Kila mmoja wetu, na hakuna Mkristo ambaye hajapewa kitabu cha kuandika. Lakini hatujukumiki kufuatilia hayo mambo ya kiungu tuyatekeleze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
All of us, we have testimony. We can write a book. We have songs, and some of us, they have a great songs. Hallelujah.
Amen.
Wengine wetu wana nyimbo kubwa ambazo wakiachilia hivi mpaka watu 1,000 wanaokoka, sasa wanakuja kutafuta huyo Mungu. Hallelujah.
Amen.
But you are still keeping quiet. In fact, ukipata hawa wadada wote wametembea, tuseme huyu dada ako kwa nyumba yake ametembelewa na hawa wadada wawili, wataongea mambo ya vikoi, vitenge. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawana nafasi ya kusema we, mimi nimemwona Mungu maishani mwangu. Unaona mimi hivi, unaona nimesimama ni Mungu. Hawana ushuhuda wowote, na ni Wakristo, lakini hawana nafasi ya kuongea matendo ya Mungu maishani mwao. They spend time to speak about material. Hallelujah.
Amen.
Unajua ni hatari kubwa sana kama mimi tutakuwa na mkutano na wewe tuongelee mashamba ama tuongelee mambo mengine. All the time I have you, I need to share word with you. All the time. Hallelujah.
Amen.
Na hivyo ndivyo unastahili unijue. Kuna watu wanapuuza, wanasema hii, kwani maisha yote ni neno? Ndiyo, maisha yote ni neno. Kula kwetu ni neno, kunywa kwetu ni neno, kuamka kwetu ni neno. Mungu ametupa likiwa neno. Hatukuamka sababu tumelipa kuamka, tumeamka that we may stand and testify the grace of God upon us. It is word of God. For you to be walking is word of God. As the way you are seated there is word of God that you are able to sit. Kuna mtu anajaribu kukalia kiti saa hii hawezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Everything is word of God. In every corner we see God. In every route of your life we see God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kazi yako kuisha, tunaona Mungu. Na kazi yako kuamuka, tunaona Mungu. Kuna watu wanaona shetani kuanzia asubuhi mpaka jioni. They don't ever experience the grace of God upon their life. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kichungi kianguka, shetani ashinde. Eh? Mtungi kitoboka, pepo. Haleluya.
Amen.
Na maybe kuna unajisi uko hapo unahitaji maji, unajua maji ni uzima. Mungu akaacha mtungi ukatoboka sababu wewe huoni, ili maji yao yapitia hapo yatakasa. Lakini wewe umeona pepo.
Since you wake up, utaona pepo mpaka ulale. Eh? Kwanza angushe simu, smartphone. Saitani, huna bahati. Nataka kuvunja hii simu yangu, lakini hauna uwezo. Na sasa hili kuna ugonjwa ulikuwa umekukujia na sababu hujainama tangu asubuhi. Malaika wa Bwana amesababisha simu ianguke, ukainama ukafanya exercise, ugonjwa ikakosa. God can work mysterious in your life. God is serving us in a way that we cannot understand. So we need to stand and to give God glory all the time. We need to see God in our life because we are born again. Christ is our Savior, our Redeemer. Where is Satan in our life? The glory we have, it is about God. The grace of God is surrounding us. Hallelujah.
Amen.
So, as you are walking, we need to see God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati ule umepungukiwa, we need to see God.
Amen.
Kula sababu ako comfort zone anone mpaka akose pumzi. So Mungu akiona hiki mtu kitakufa sababu ya kukula, analete ukame. Kinaanguka kama miaka 3, kinakonda, ile mafuta inaisha yote. Sababu Mungu anataka kuhifadhi hai. Kumbe kama Mungu angeleta hiyo jambo, ungekuwa umetoboka, umekufa sababu ya kukula. God have reason to our life. And everything is happening in our life.
Amen.
It is a mission of God. Sometimes see the grace of God upon your life. Don't see demonic. Damu ya Yesu ilipoteza mbali mapepo. Kuna mambo inafanyika kwa utukufu wa Mungu na wewe unaona utukufu wa shetani. Because you don't remember that you are redeemed by Christ Jesus, his Redeemer. So hata Mungu anapofanya mambo, hatuna ushuhuda, hatuna testimony, hatushei hata na majirani. You are church goer now and then, and your neighbor asks you, where do you go over the day? Church. Sasa ukisikia anauliza hivyo hapo msituni, unamkaribia unamwambia, you want to know? Wow. You see me the way you see me? You see God. Akuulize how. Hapo ndipo unaanza sasa kutangaza ushuhuda wa Mungu. I was dead and Christ came in my life and he resurrected myself. Hivi unavyoniona unaona Mungu. Mimi nimetoka nyumba ambayo ilikuwa imelaaniwa. Hatungenunua gari. Hivi unaona nikiendesha ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi nimetoka boma ambao watu wako wanaolewa. Hivi unaniona niko kwa ndoa ni Mungu. Yaani unatangaza ushuhuda kwa huyo stranger. Ukimalizia ushuhuda na kuambia nifuate. Anakuambia wacha nikufuate. Twende nikaone huyo Mungu. Lakini leo kwa nini watu hatufuati? Na sisi ni church goers because we don't share. You don't spend our time to share what God has done. Now by the way, for your information, ni rahisi sana Jerry na Mama Steve akuandilie matendo ya shetani, na sio rahisi kukuandilia maneno ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni rahisi sana dada huyu akuite kwa nyumba yake uone pepo. Uko kwa nyumba naomba uje kwangu uone pepo. Nimeona kimdudu hapa kinakaa shetani. Baba, nyamaza. Lakini the same sister anapokutana akipangusa nyumba hivi akutane na 5,000, hawezi kupigia kwambie njoo kwangu, mimi nimeona muujiza wa ajabu, niambie kama uko the real. Ati nilokota 5,000. Anaona kama kwamba akishare na wewe utamwambia ni mimi nililete. Ni zangu. People, they are so evil in front of the eyes of the Lord. Na kama hatutabadilika wapendwa, we remain a church goer, but we don't have God in our life. Tunahitajika tubadilike.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikosee dada aone mende ine kubwa kwa nyumba yake.
Atakuja kuambie, "Dada Faith, uanze kusaidia kuniombea, ukiomba unikumbuke, sababu kuna mamende nimeona kwangu na naona hiyo mamende ni majini." Haleluya.
Amen.
Lakini dada Faith anangojea kuja na testimony nyingine. Hii nilienda kwa dustbin kupeleka dustbin, nikapata paper bag imejaa pesa. Hiyo usiwahi, hutawahi sikia hiyo. Hawezi kuita. Lakini atakuita ushuhudie shetani. That attitude is a demonic attitude. We are being confused that we may not give God honor and glory deserved to God. You understand now?
Yes.
Carry on your testimony. Every day make sure you testify the glory of God in your life.
Amen.
Tukuza Mungu kwa mambo yale Mungu anakufanyia.
Amen.
Tukuza Mungu kwa majirani. Tukuza Mungu kwa watu wa familia.
Amen.
Piga simu kwa mama yako, mwambie leo nimemuona Mungu.
Amen. Amen.
Hata ashangae hiyo confidence, aseme umeona Mungu wapi?
Amen.
Mimi niliteresa, nikadunda, nikaroll na sikuvunjika mahali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Carry on, the testimony belongs to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't be slumber that anytime you see devil. Devil has no business in our life. But Jesus, it is who have the title upon our life.
Amen. Yes.
I belongs to Christ Jesus.
Amen. Oh yes.
I belongs to Christ Jesus.
Ndio.
Jesus is the one who owned my title.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glorify the name of God.
Amen.
Bwana yako akitoka kwa nyumba akirudi, sema nimemuona Bwana, nimemuona Mungu, nimemuona Jehova.
Amen. Oh yes. Ah.
Watoto wakienda shule wakirudi, sema ni kwa sababu tuko upande wa Mungu, watoto wameenda shule wamerudi.
Ndio. Amen.
Wacha kutukuza shetani, tukuza Jehova.
Amen. Oh yes. Yes.
Inua Mungu kwa nyumba yako, kwa biashara yako na kanisa na kwa mikutano.
Jina la Yesu. Ah. Amen. Amina. Amen.
You know, many times I give people the space here to testify. Nasikia akisema nikaombewa nikapona, lakini nilipofika kwa nyumba shetani akasema. Yaani kuna ushuhuda mpaka unasikia kama ingekuwa ni online ungesima. Ati nilipofika kwa nyumba shetani akasema unijui. Yaani please wacha kutoa hiyo ushuhuda. We have one mission, kutukuza Mungu pekee. One mission, kutukuza Mungu pekee.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekanaje umepata ushindi kwa hii step, then hii step ingine unatambua kitu kingine? You know, when God wants to show you their face, lazima kuwe na majanga ndio akuoneshe utukufu. Kwa hivyo hata ulipofika kwa nyumba, Mungu alitaka kukuonesha nguvu zake kwa hiyo nyumba. Ndio sababu ulipo kwa nyumba ukatokea kitu kingine. Because hautawahi muona Mungu kama hakuna kilio. Si tunaona Mungu ukiwa na kilio? Soma Biblia uniambie ni wapi Mungu alitembea bila kilio. Mungu anapata Gideoni katika uwandani akivuna ngano akificha. Anamwambia, ewe shujaa uliyejaliwa neema, enenda na hizo nguvu ulizo nazo na utawashinda.
Amen.
Akamwambia, unaniita shujaa, tunasikia matendo yako. Hivi leo tunatawaliwa na watu wa mataifa. Wewe uliyetenda zamani uko wapi? Akamwambia, wewe enda na hiyo nguvu uliyo nayo. Sababu alikuwa analia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mahali kwa Biblia Mungu ameshuka kama hakuna kilio. Anakuta Musa kule jangwani, anamwambia wewe Musa, nimesikia kilio cha wana wangu wana wa Israeli na nimeona mateso. Haleluya! Kama Mungu angesikia kilio na angeona mateso, angeshuka.
Amen. Yes. Ndio.
Dada yangu, sio shetani ako na nguvu, ni njia Mungu amepasua ili umuone.
Amen. Yes. Ndio.
Mungu anataka umuone.
Amen. Yes.
Hiyo jambo ni mlango wa Mungu kupitia.
Ndio. Yeah.
Mungu hatafika kwako kama hakuna njia ya kilio.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tambua Mungu, tambua upendo wa Mungu, tambua uwepo wa Mungu kwa maisha yako.
Yes. Ah. Amen. Amen.
Carry on, the testimony belongs to God.
Hallelujah.
Sing harmonies and psalms. There belongs to God our Father.
Mm.
Imba nyimbo za tanzi, za rohoni, zaburi, tukuza Mungu. Kuna mwimbaji mwingine alisema, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana Pesa. Na wewe unachukulia tu unaimba. Na pia wewe umemwona Mungu, lakini hauna wimbo wowote. Si enzi zote zako ni kutulia kanisani. Ukiuliza unasema ninyi ndakwihorerera ta saitani. Haleluya. Unajua Biblia imesema katika kitabu cha Mathayo, wapole wataurithi, na hiyo ni upole wa kishetani. Carry on the testimony. Sing the harmony before God. Tell people the action belongs to God. Watu wengine hapa hata kuwa Nairobi pekee, kuwa pekee ni muujiza. Watu wengine hapa hata kuwa uko na nyumba, hata kama hujalipa, uko na nyumba, you own house in this city, is a grace of God. And today you forget, you come with a lot of complaint. Sio kama ushaisikia watu wakiomba maombi ya complain mbaya kabisa, ambayo yana harufu mbaya mbele za Mungu. Ati Mungu, ulikuwa wapi watoto wangu wakifukuzwa shule? Mwanzo shukuru Mungu uko na watoto. Uko na watoto wanaweza enda shule. Hey! Kuna mtu amefanya yote na hajapata hao watoto. Ati Mungu, Mungu, vile nimekuwa mwaminifu kanisani na nyumba yangu imefungwa. Mwanzo wewe shukuru Mungu na nyumba. Inaitanishwa na wewe na inafungwa sababu ni yako. Kama ingekuwa yako ingefungwa. Hallelujah. You forget that owning house is a miracle. Haya. Si ukutane na mwingine barabarani anaomba usingizi sababu ana. Kwa hivyo hata atafungiwa nini na ana. Unafungiwa sababu you are. You are great. Hallelujah.
Amen.
You are great servant of God. We are blessed, fully blessed. We need to come up and sing harmonies, psalms. Tuimbe utukufu wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
When I see you, I see God. I don't see the work of Satan. Satan has no business in your life.
Amen.
But only God is working in your life.
Amen.
Even without praying for you, God is in you.
Amen.
Sio lazima hata uombewe. You have God in your life. And you are going to succeed to everything you do. Unaenda kuovercome shetani. Either atake ama asitake. The power of Lord Jesus is in you.
Amen.
Na ni ya kushinda shetani.
Amen.
Hiyo nguvu umepewa ni ya kushinda. Enda utukuse Mungu, imbia Mungu, heshimu Mungu, abudu Mungu, mpe shukrani. Wacha hata kushinda ukiomba, mwambie Bwana nasema asante. Mwaka wa 2020 watu wakikufa na corona ulinishindania. Hata saa hii najua uko upande wangu. Tukuza Mungu that you may see grace of God.
Amen.
Are we together?
Yes.
Do you understand something? Yes. Kuna kitu umeelewa? Yes. Unasema nimeelewa leo? Yes. Eh? Nasikia mtu akiomba hapa, Baba, hii kazi siku hizi nafungua haina kitu inaleta. Mwanzo shukuru una kazi unaweza fungua. Kuna mwingine ananiambia hapa, Pastor, mimi sina kitu chochote. Naomba tuombe na wewe, Mungu tu anijalie kitu. Wewe mwanzo una kazi. Shukuru Mungu, sema asante Mungu sababu ulinipa kazi, asante Mungu sababu ulikuwa umenipa wateja wengi, lakini kwa sasa wateja wamepungua na ninakushukuru sababu najua utaniletea. Hey, a good prayer. Na kushukuru sababu najua utanirudishia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eh? Mungu Baba, nimeombea bwana yangu abadiliki, kila siku ni kukunywa kukunywa na kunitupa. Mwanzo shukuru naye Bwana. Wengine wanakula piro usiku wote mpaka asubuhi. Mwanzo una Bwana huo mlevi. Mwambie Bwana nashukuru sababu umenipa Bwana huyu mlevi na ni wa ajabu. Na ninajua huyu mlevi uko ndani yake na very soon utambadilisha na mimi nitakutukuza Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
A good prayer. Sio ombi ya manunguniko. Yeah. Mpaka wakati mmoja uliza, how many of you are married? Mimi siwezi inua mkono. Sielewangi hapo ni ndoa ama ni nini? Hello? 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 Eh? Ni wangapi wako kazi? Mimi siwezi inua mkono. Kazi gani hiyo niko nayo na bado nyumba inafungwa? Hata siwekangi cha kukula. Wewe, don't curse what you own. Bless what you own. Because when You understand and you bless what you own, God will work for what you own. Bless everything surrounding you. Bless your children, bless your work, bless your husband, bless your wife, bless your job, bless your business, bless the coin you have. Uko na 50, bariki na useme Mungu Baba, na bariki hii 50, sio ya kawaida, ni baraka.
Amen. Amen.
Hii ni 50 ya baraka, na hii 50 ya baraka najua ni ya baraka.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Sitaisha bali nitapanuka nitukuse Jehova.
Oh yes. Amen. Jina la Yesu.
Bwana Mungu awabariki na watende mema.
Amen. Amen.
Run out to praise the name of the Lord in worship and praise. Yeah!
Yes.
Are we together?
Yes.
Those are problem of Christianity. They don't see God. Especially kanisa za kiroho. Wanaona shetani. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, 98 ameona shetani, 2% ndiye ameona Mungu. So hata mkimpea nafasi ya ushuhuda, hawezi shuhudia. Kuna mama mmoja hapa niliombea. Alikuwa mama mzee kidogo hivi, miezi kama 3 imeisha. Akapona hapo hapo kwa neema ya Mungu. Then akaenda nyumbani. Akakuja hiyo siku ingine, alikuwa Wanyeri. Alikuwa ameletwa na dada Agnes Wanjiku. Tukampea nafasi ya ushuhuda, akakosa kushuhudia. Wakati tulimuuliza kwa nini hukushuhudia na wewe ulitoka hapo ukipiga makofi umepona? Akasema, unajua ndio nilipona kichwa, nilipona kifua, nilipona mgongo, lakini hii mguu ilibaki. Sasa nitaweza shuhudia aje na mguu imebaki? Si watu walikuwa hapa, mnakumbuka?
Yes.
Haya. Amepona kichwa, amepona kifua, amepona mgongo. Lakini sababu mguu imebaki, hawezi shuhudia. Sasa nikamwambia, oh, utashuhudia ukipona mguu, kuja. Nikaweka mkono. Akasema, Gai, imepona. Nikamjua sitakwambia utestify, wacha nione. Akasema, Gai, imepona. Akarudi akaenda akakaa chini. Haleluya. Nikajua hii ni daimono tu iko katika mtu. Hebu uliza jirani, wewe unabeba daimono ama unabeba Yesu? Muulize, wewe unabebanga daimono ama unabebanga Yesu? Haleluya. Sababu tulipewa agreement. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama jinsi nilivyo ndani ya Baba, na lolote muombalo kwa jina langu mtapewa. So kama unabeba mapepo utaomba upewe aje? Si itabidi sasa ukuje kuombewa na Apostle Peter, sababu wewe ni mbeba madaimono, sio mbeba Yesu. Bwana Mungu atukumbuke.
Amen.
Wacha nifikisha hapo kwa leo, hiyo darasa ifike hapo, na Bwana Mungu atubariki kwa kuhudhuria katika ibada hii ya lunch hour on Thursday today. It's a blessing.